Kuna wale wamiliki wa vyombo mbalimbali kwamba hawana, wako into business zaidi. Hii inaweza kuathiri vipi sasa au wanahabari ambao wanatakiwa kuandika taarifa sasa zile ambazo zinapaswa kuandikwa kwa ukweli na uwazi kuelekea uchaguzi?
Kitu ambacho naweza kusema, mwandishi wa habari anapaswa kutimiza wajibu wake kama mwandishi wa habari. Kama kuna mazingira ambayo mmiliki wa chombo cha habari anaingilia uhuru wa waandishi wa habari, hilo ni kosa. Kwa sababu uhuru wa uhariri hautakiwi kuingiliwa hata na mmiliki. Sasa inawezekana haya mambo tunayasema kinadharia, lakini kiuhalisia ni tofauti. Lakini kama professionals hatupaswi kuingiliwa. Yaani hupaswi kupiga simu ukaniambia story ya Camilla iwe front page au usitumie, au kwa sababu mimi ni mmiliki wa product fulani, basi hizo products ndio ziwe zinatoka, zingine usitoe, au competitors ambao wanafanya biashara kama hii ya kwangu yani nisione story zao kwenye nani. Hapana, sisi ndio wanataaluma, ndio umetukabidhi jukumu. Ndio maana wewe hapa unaendesha kipindi kwa sababu umeaminiwa uendeshe kipindi ukiwa unalinda maslahi ya uhariri, lakini pia unalinda maslahi ya hiki chombo. Ndio maana kuna zile editorial policy tumepewa ili zituongoze, lakini kuna masuala ya style books ambazo zinatutofautisha na vyombo vingine vya habari namna tunavyo behave. Kwa hiyo interference, Camilla utanisamehe, nani lugha na yenyewe kidogo kuitafsiri kwenye Kiswahili kuna mazingira inaleta shida.
It's okay.
Maana nikisema uingiliaji wa mmiliki wa chombo cha habari kwenye uandishi wa habari au kwenye media yake ni kosa ambalo halitakiwi kuwepo, na wala sisi hatupaswi kulipeleka kama kisingizio kwamba tunaingiliwa.
Sawa.
Anatakiwa mtu asimamie, kama ni mfanyabiashara afanye biashara zake, lakini huku asiguse.
The Bantu, the Bantu.